Kama kuna kitu kitafanya Mungu akupende ni kutenda wema, ni kutenda haki. Na hii ndiyo akasema mtafute ufalme na mtafute haki yake.
Ile kitu umeombea usiku na mchana, usiiachilie mpaka ionekane. Kama umekuwa ukiombea jamii usiachilie. Kama umekuwa ukiombea taifa la Kenya usiachilie mpaka uone chenye tunaombeaga hapa kimetendeka.
Kanisa la nyumbani katika jina la Yesu, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Mhubiri 9:13-14. Ecclesiastes 9:13-14. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kufundisha kuhusu wisdom and wealth. Wisdom and wealth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo inajitokeza katika Mhubiri na kitabu cha Mhubiri kama jinsi mnafahamu kiliandikwa na mtumishi wa Mungu aliyekuwa ni mtoto wa Daudi ambaye alikuwa akiitwa Suleimani. Bwana Yesu asifiwe sana, ama King Solomon. Na kuna kitu aliona kwa maisha yake na kakinakiri mahali hapa kwa sababu ya kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Mhubiri 9 mstari wa 13 14 inasema hivi: Pia nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi, tena kwangu mimi iliona kuwa ni neno kubwa. Bwana asifiwe sana. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake akaihusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini, kama Biblia ni yako weka jina maskini, mwenye hekima naye kwa hekima yake akauokoa mji ule, lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Sema amen. Turudie kwa sauti hapo mstari wa mwisho, sema walakini hekima ya maskini. Sema kwa sauti, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Bwana Yesu atusaidie sana. One of the benefit of receiving, ama ukipata hekima ndani yako, number one, wisdom huwa inabeba vitu vingi ndani. Inabeba pia utajiri na inabeba na mali kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Suleiman, na alipopata uongozi katika taifa la Israeli, siku moja Mungu alimtokea usiku kwa ndoto ama maono. Na alipozungumziwa na Mungu, yeye aliambia Mungu, umenipatia watu wengi sana kuongoza. Ninaomba unipatie hekima kwa sababu ya kufanya utumishi wangu kwa hawa watu. Maandiko inasema usiku huo Mungu akamtokea akamwambia Suleiman, hata kama uliniomba hekima, nimeachilia na utajiri ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima number 1 ukiipata inabeba mafuta ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono yako, sema baba yangu, baba yangu, nipatie hekima yako Bwana, inaambatana na utajiri. Bwana asifiwe sana. Ndio tukasoma mahali tumesoma ya kwamba aliona hekima chini ya jua. Na kitu ambacho aliona mahali pale ni kwamba na ilionekana ni kitu kikubwa sana kwa maisha yake. Number 1 akasema palikuwa na certain city ama mji mdogo, naweza sema ni kijiji. Na mahali pale kwa mji hiyo akaja mfalme ambaye alikuwa na uwezo, akapigana kinyume na hiyo mji na akaiteka nyara na akajenga ngome yake mahali pale. Kwangu binafsi mimi hufuatilia sinema za vita, ninapenda kufuatilia sana. Na hata wakati huu kama sio sinema, kuna nchi ya Russia inapigana na Ukraine. Kuna vitu nimekuwa nikiangalia, sio kwa sababu ninafurahia vita, lakini zile vitu zinaitwa techniques za kupiga mji na kushika mji. Bwana asifiwe sana. Na jinsi wanajibizana na jinsi wanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu alipofika mahali pale, akateka hiyo kijiji nyara, akaiweka ngome yake na akaichukua. Licha alikuwa na nguvu na uwezo, maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja maskini mahali pale. Na huyu maskini alipokuwa mahali pale, kwa hekima yake na ujuzi yake ambaye alikuwa naye, akapeana ushauri na ile mji ukakombolewa tena. Lakini kitu ambacho kilifanya asikubalike na asikuonekane ni kwa sababu ya umaskini ilikuwa ndani yake. Ndio huyu mtu wa Mungu akamalizia kwa kusema namna gani? Ndipo nilisema bora hekima kuliko nguvu. Walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Akasema afadhali hekima ni zaidi ya nguvu. Na akasema ukiwa na hekima unaweza sikilizwa na watu. Lakini akasema hata ukiwa na hekima na wewe ni maskini, hakuna mtu anaweza kukusikiliza. Kwa ibada ya leo, by force by fire, tunapomoa roho ya umasikini na itatuachilia kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa na anointing but you are poor.
Unaweza kuwa wewe uko na vitu vizuri, lakini oh my God, lakini roho hii imekutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ibada ya leo chochote kinaweza tendeka. Nasema kwa ibada ya leo chochote kinaweza tendeka mahali hapa. Kuna muujiza unaweza shuka mahali hapa. Kuna watu ambao walidharauliwa, Mungu atawakumbuka. Kuna mafuta ya utajiri itaachiliwa mahali hapa. Na sio mafuta ya utajiri tu, na hekima ya Bwana itakuwa juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Sasa si jambo la point number 1, our society honors wealth or success. Kwa kijiji chetu unaweza kuwa na maneno mengi kwa kinywa chako. Unaweza kuwa na position yoyote kwa maisha yako. Lakini ujue kijiji ama society yetu inatambua watu ambao wako na mali. Enda uzunguke tauni hii wakianza kutaja matajiri. Angalia watatambua hata kama hawana roho. Watu wanawaheshimu, watu wanawaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, majority of people nimekuja angalia siku ya leo, they are attracted na watu ambao ni matajiri. Kuna siku nilikuwa mahali nikapata ndugu mmoja alikuwa na gari. Akaniambia, Solomon, hata kama una gari, enda fungua akaunti yako, angalia watu ambaye wako na magari zinauzwa kwa soko, angalia ovyo ovyo tu hapo hivi tu. Ya kwamba watu wako attracted na vitu ambavyo vinaonekana. Na leo ninaomba Mungu aachilie mafuta moja. Mungu aachilie mali ionekane kwa mikono yako. Nasema Bwana aachilie vitu kwa anga yako. Nasema Bwana akufanye mtu mkubwa kwa jamii yako. Wisdom is greater asset than strength. Ukiwa na hekima, maandiko inasema ni zaidi ya nguvu. Unaweza kuwa na nguvu ya mwili, but hapa hakuna kitu. Kama hujasikia hiyo. Naweza kuwa na kinguvu kia mwili kama hii yangu, lakini hapa hekima hakuna. Sasa is greater asset. Hawa watu walikuwa na mali hiyo tajiri, ama hiyo serikali ambayo ilichukua hiyo kijiji. Walikuwa na vitu lakini hawakuwa na asset ya hekima. Mtu alikuja tu akafanya hivi mbili, wakafukuzwa wote wakaenda. Jambo la tatu nasema, when you are poor nobody recognizes you. Ukiwa maskini hata huwezi letewa kadi. Hakuna mtu anakutambua kwa muji. Angalia leo karibu mwambie hiyo aibu na ikataa by force by fire. When you are poor nobody recognizes you. Hata kwa familia yenu hakuna mtu anakutambua. Hata kwa ndoa yako mzee anaweza kukudharau. Takwambia ulinioa kunitesa hapa. Hey. Kwa muji kama huu kanisa tunaweza dharauliwa. Sisi ni maskini tumejaa neema lakini hatuna kitu. Unaweza dharauliwa. Na si ati unaweza utadharauliwa. Leo kuna watu kwa familia hawezi keti kwa vikao, hata hawezi pigiwa simu. Na kuna wengine wanapigiwa simu wanauza leo tukule nyama, hata nyama tu, leo tukule mboga sababu uko na vitu. Lakini kuna wengine hata kwa mikutano ya familia hawitwi sababu hatuna vitu. Hatuna chochote. Kuna wakati nakumbuka tulikuwa chini sana kihuduma. Kesha moja hata kupanga kesha ilikuwa ni aibu. Unapanga kesha huna chochote. Wageni nawapeleka hoteli na wanunulia chai. Mhubiri mmoja aliniambia, Solomon, tumekuja kuhubiri kwako unatupea chai na mandazi. Wapeleka hoteli nyingine. Akaniambia haujui kutapu baraka. Akaniambia, Solomon, utichinjie kuku, upike chapati, weke hapo tukule, alafu tukikohoa na tuseme mbarikiwe iko kwa mwili. Ambia mwenzako umaskini ilifanya nikatukanwa. Alafu siku moja akanialika na yeye kwake mkutano. Nikabeba watu tukaenda na huyu tajiri alituambia hata tuchinje kuku, acha twende tukule kwake. Na mimi nilipoenda kwake nikaona afadhali hata umaskini yangu ni mzuri. Nilipata amepika chai kwa kile kisufuria kisubinika kikubwa kinaitwa nini? Hicho kirusuvira hicho kikubwa hicho. Alafu amejaza ameweka jiko hapa, akatuambia hii chai mkunywe tu mpaka asubuhi hakuna kitu. Sasa mimi nilimpatia chai na chapati, yeye chai kavu. Nani alikuwa tajiri kidogo? There is a God in heaven. Nikatukanwa. Ashukuriwe Bwana. Ambia mwenzako ashukuriwe Bwana. Leo tunatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako leo tunatokea. What is wisdom? Wisdom is knowledge. It's insight. It's judgment. Mungu anapoongea kuhusu hekima ni ufahamu, ni ufunuo. Number 2 ni knowledge, insight, ufunuo, revelation. One of the things najua hii madhabahu ina ufunuo. Na siku Mungu aliniambia, Solomon, naenda kupatia ufunuo ya kutafsiri kazi yangu na kutafsiri maandiko yangu. Sasa mimi sihubiri kienyeji, I do research. I research, napewa insight, ninatafuta, ninaangalia ni nini ninazungumza. Ni kama hujasikia hiyo. Niliwaambia hapa asubuhi, wale walikuwa kwa ibada asubuhi ya kwanza ya waombezi. Mtu mmoja aliniambia, Solomon, uko na kanema, si ufundishe tu mambo ya malaana, madhabahu na unavunja vunja. Wachana hii gospel mingi, specialize yuko. Na sasa leo asubuhi ujumbe nilipewa saa 11 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi ni mbaya kuvunja vunja vitu, ikishuka itashuka tu. In fact kwa hii huduma inashukiaga mahali popote. Sasa leo neema imeshukia kwa wokovu. Sijui niwaambie wewe kaa tayari, chochote kinaweza tendeka.
Na nakwambia ukweli, chochote kinaweza tendeka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wisdom inabeba judgment ya kwamba nita make right decisions, I can judge. Naweza kuwa na ufunuo na niamue hii kitu na hii na hii. Suleiman alipoletwa mahali pale, maandiko yanasema wanawake wawili walikuwa makahaba na wote walipata mimba siku moja na wote wakazaa siku moja. Bwana asifiwe sana. Alafu alikuwa ni marafiki. Sasa wamelala pamoja, mmoja akalalia mtoto wake. Mimi naona ni juu ya ulevi. Akafunika mtoto yake akamuua. Alafu ashukuriwe Bwana. Makahaba wa zamani walikuwa na neema ya kukutana na mfalme. Imagine makahaba wanaenda mpaka kwa mfalme na kesi ambayo inakaa ya ujinga. Hata uniambie leo mtu akuja niambie, Solomon, sisi ni malaya, tumezaa watoto na hata mababa zao hatujui, na wanako na access ya kupata mfalme, na wewe uko hapa huna access hata kukutana na chief. Si ni mbaya sana kanisa. Mungu nisaidie kabla Uhuru hajatoka kwa kiti nikutane na yeye. Nisaidie nikutane hata na Raila honorable. Nisaidie nikutane na Ruto. Nisaidie nikutane na hawa wafalme hawa. Tumekutana nao kwa ndoto ya kutosha. Sasa tukutana nao live real. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tukutane na wao. Sasa sijui nani aliwafanyia hapo order. Wakaenda wakaingia mpaka kwa palace wakapata Solomon King. Na mimi ni Solomon Reverend. Oh. Kakuja akamwambia mfalme, tumekuja tuko na very serious case. Mfalme akawasikiliza. Na kwa ibada ya leo ninaomba Mungu akusikie. Hata kama ni hoja ndogo namna gani, Mungu akusikilize. Ukiwa na hekima hautapuuza watu. Kuna ndoa ninajua iliharibika, na kama ingesuluhishwa na mtu fulani ingekuwa leo. Mtu mmoja alienda akaambia pastor, bibi yangu ametoka kwa bedroom yangu, ameenda kulala na watoto kwa sitting room, kwa bedroom ya watoto huko. Nimejaribu kumrudisha arudi kwa bedroom, amekataa. Pastor akamwambia, this is a real testimony. Akamwambia, hey, mambo ya kwako peleka huko, usiniletee hapa. Usiniletee hapa. Akatoka akaenda. Kama mfalme alisikiliza makahaba, wewe ni nani usisikilize ndugu yako, dada yako? Don't ignore things. We are judges. Don't ignore things. Hata kama ni ujinga msikilize. Ingekuwa ni mimi ningeambia nyinyi malaya endeni huko. Mnaenda kurukaruka huko vitu gani hapo ningeenda. Sasa huyo mchungaji alipoachilia huyo mtu akaenda akajenga nyumba. Alipojenga nyumba akaoa bibi mwingine, akaweka kwa nyumba. Alafu ule bibi akakimbia sasa kwa ule pastor. Kaambia pastor, mzee ameniacha ameoa bibi mwingine. Pastor kujaribu kumrudisha alimshinda kwa madhabahu. Ambia pastor, nilikuja nikikwambia this thing is a serious issue. Bibi yangu ameniwacha ametoka kwa bedroom. Ukaniambia niende nijipange. Ukaniambia niende nisuluhishe. Suluhisho ni kuoa bibi mwingine, na akatoka kanisa na akaenda mpaka wa leo. Wisdom. Unaweza ona kitu ni kidogo hivi lakini usiipuuze. Ile kitu imetuharibu ni kupuuza vitu. Sasa mfalme akawasikiliza, wakamwambia mimi ilikuwa, akaanza kung'ang'ana. Alafu mmoja akasema ua, huyu mwingine akasema baada ya kuwa mpatie. Mfalme akajua hiki kinasema ni uwe, hiki hii sio mtoto yake, hiki hakina uchungu hiki. Akachukua mtoto akasema leta kisu nikate. Alafu wakati ule aligombana gombana akasema ndio kata, kata. Akajua huyu na kata kata yake, acha mimi nimkate mapema. Akamwambia mtoto ni wa huyu, wewe mama ondoka uende. Ambia mwenzako wisdom. If today Mungu achilie spirit of wisdom, number one, vita itatoka kwa kanisa. Number two, utoto utatoka kwa kanisa. Number three, people are going to make right judgment in the church. Number four, hizi vitu ndogo ndogo, mbwea mbwea ndogo ndogo zitaisha kwa jina la Yesu. Inua mkono yako sema, Baba yangu, Baba yangu, ninaomba uachilie neema Bwana, achilie hekima juu yangu Bwana, katika jina la Yesu. Number two, there is what is called a gift of wisdom. Kipawa ambacho Bwana anaachilia. Karama moja Mungu anapeana ni kipawa cha hekima. Hekima unaweza ipata kwa shule. Hekima unaweza ipata kwa vitabu. Hekima unaweza ipata mahali popote ufundishwe na watu. Lakini kuna kipawa. But kipawa. Tunapoongea kuhusu gift of wisdom, nataka uisikie vizuri. It's a supernatural ability that God gives to certain members of body of Christ to know the mind of the Holy Spirit in such a way as to receive insight into how given knowledge may. Bwana asifiwe sana. And it's best be applied to specific needs arising in the body of Christ. Ya kwamba ni ile uwezo wa kiungu ambaye Mungu anapeana kwa watu binafsi kwa nyumba ya Bwana kujua mawazo ya Roho Mtakatifu. Nimeenda mbio. Thank you. Ambia mwenzako wisdom ni kusema umeenda mbio. Repeat again. Na inakubalika kwa jina la Yesu. Ninarudia tena, is supernatural ability that God gives to certain members of body of Christ. Nitarudia tena. Is a supernatural ability that God gives to certain members of body of Christ to know the mind of the Holy Spirit in such a way as to receive insight into how given knowledge may best be applied to specific needs arising in the body of Christ. Nimeenda mbio ama nimeenda polepole? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia nyingine ni uwezo wa kiungu ambaye Mungu anapeana kwa watu binafsi, kwa kanisa, kujua mawazo ya Roho Mtakatifu. Kama kwa hii kanisa watu watajua mawazo ya Mungu concerning this altar, concerning this church, concerning mwenye amekaa karibu na wewe, hakuna mtu atacheza hapa. Kitu kingi leo watu wengi hawana mawazo ya Mungu. Roho Mtakatifu tusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ili upate ufunuo na ufahamu na ujue jinsi utaitekeleza kwa mahitaji ambayo iko kwa nyumba ya Bwana. Yesu alisema tutahukumu pamoja na Mungu. Sisi ndio tunatakiwa tuwe judges siku ya leo. Tusuluhishe hizi kesi za ndoa, tusuluhishe hizi vita za jamii, tukae hapa tusuluhishe vita za kijiji. You know the mind of God. Ukijua the mind of God, utafanya mapenzi ya Mungu. Ndio Yesu akasema mimi nafanya kile baba yangu nimemwona akifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoongea kuhusu wisdom ya kwamba ina release vitu ambazo sio za kawaida. Ukikwaa kama ni kipawa, gift of the Holy Spirit iko kwa Corinthians. Sasa you know the mind of God. Ninaweza kuwa mahali hapa na nijue mawazo ya Mungu na chenye Mungu anataka nifanye mahali hapa, kwa jamii, kwa ndoa, kwa nchi yetu. Na leo hata watu wanajua mawazo ya Mungu kwa sababu ya uchaguzi ambayo tuko nayo. Leo kuna watu wanang'ang'ana, sisi ni wa Kenya Kwanza, sisi ni wa Azimio, sisi ni wa Independent, sisi tayari Mungu ameweka mawazo yake kwa watu. There are some people today they know the president. Wanajua ni nani atachaguliwa. Wamepata mawazo ya Mungu tayari. They know the mind of God. Na kuna watu bado wanafanya kutu kakara kukuru kakara kukuru kakara hapo tu. Utapangwa, itakuumiza. Sasa unaona watu wana uchungu. Mimi kwa muda wote nimepiga kura, hakuna siku nimepiga nje ya mind ya mawazo ya Mungu. Na usiniulize kiongozi ni nani, mimi ni pastor wa Kenya mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. But you can pray, you know the mind of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna faida tatu ambayo nitazungumzia ndio turudi tupige hii roho ya umaskini kwa anga. Bwana asifiwe sana. Number one, benefits of godly wisdom. Number one, when you walking in wisdom, number one, helps us to make the right choice for our lives and protects us. Anytime you walk in the wisdom of God, number one, itakusaidia kufanya maamuzi mazuri na itakuhifadhi. Leo kuna watu wamepoteza positions. Mimi ninawajua watu ambao wamepoteza positions kwa sababu ya kufanya maamuzi mabaya. Unaweza fanya maamuzi mabaya na ikukosti. Tulienda mahali siku moja tukahubiri, na tulipohubiri mahali pale kulikuwa na mkutano ya wiki mzima, tukamaliza kuhubiri, mimi nimebeba timu ya watu watatu. Alafu tukapewa sadaka za shukrani. Mimi nakumbuka niliwekewa shilingi 800 kwa bahasha. Yule mwenye tulikuwa tunahubiri na yeye akapewa shilingi 500 kwa bahasha. Alafu akaifungulia hapo kwa bahasha. Akaambia pastor mwenye ametuhost, hii ndio pesa unaweza nipatia mimi, shilingi 500 ni nini? Nimekaa hapa wiki mzima, what is this? Na mimi niko na watu watatu tumekuja na wao. Na wengi wanatoka Eldoret. Na mimi ninatoka hapa kwetu ni Matunda. Naweza enda miguu hata nikikosa fare. Nikachukua hiyo pesa nikawagawa. Nikamwambia shikeni ni fare yenu, mimi nikarudi nyumbani na shilingi 200. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mhubiri alikwazika. Akakuja akaniuliza, Solomon, sasa mtu kama huyu anafanyagwa nini? In fact hata mimi nasikia aibu, hakuna kitu nimekupea wewe. Mko wengi, nimeshindwa cha kufanya pastor, nimesikia aibu, nitafanya namna gani? Nikamwambia na huyu mtu siwahi mrudisha kwa hiyo hapa na asikuje kuhubiri hapa siku nyingine. Ambia mwenzako wisdom. Na mpaka wa leo hajawahi rudi mahali pale, nilimfuta kazi. Hekima hata kama utaumizwa na watu itakusaidia ku make right decisions. Yes, some people they are making wrong decision kwa sababu ya watu. Unaweza jitoa kwa mapenzi ya Mungu haraka. Some of us tumepitia. Mimi ninakumbuka nimepitia, nilikaa chini ya watu miaka 5 na hawakunitambua na haikunisumbua. Nilikutana na watu wakiniambia, Solomon, neema yenye iko sio hapo, wewe toka twende Nairobi. Niliishi nikiwaambia ni Mungu ameniita, sio Nairobi imeniita. Leo nimekutana na hawa wako huku kwa town wanazunguka huku. Nimekutana walifanya wrong decision ikawatoa kwa mapenzi ya Mungu. Sasa maandiko inasema katika Proverbs 2:11, busara itakulinda, ufahamu itakuhifadhi. Anasema ya kwamba hekima itakulinda, it will protect you. Maandiko inasema na ukipata ufunuo ama ufahamu itakuhifadhi. Anytime you have a revelation of something na kitu fulani inafanya nini? Inakuhifadhi, it protects you, it preserves you.
Leo watu wengi hawajakuwa preserved. Nimekutana na watu wako na vipawa na wakatoka kwa mapenzi ya Mungu. Walipopata vipawa, wengine waliona ni mahali pa kukulia, ni mahali pa kazi, imekuwa kazi. Wengine walikosa kusubmit, wengine walikosa kutii chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakosa na leo walitoka kwa mapenzi ya Mungu. Mimi nina marafiki wengi ninajua. Niko rafiki yangu mwingine nilitumwa kwake. Unakumbuka kale kashetani kalikuja Kenya, kanaitwa sijui pesa ya nini, wasemaga pesa ya kanisa. Kalikuwa kanaitwa nini? Desi yako eh. Kakakuja Kenya, mimi nilikuwa kwa mlima ninaomba huko. Mungu akaniambia enda Eldoret ongelesha wachungaji wangu. Waambie hii kitu sio mapenzi ya Mungu. God is not in it. Nikaenda kwa pastor mmoja akaniambia, Solomon unaniambia nini? Mimi bishop wangu ako ndani. Sijui nani ako ndani. Wewe unaniambia. Nikamwambia Mungu ameniambia this thing is not godly, mtapoteza. Nikaenda kwa pili akaniambia, Solomon, Mungu amekuja kutupea pesa ya huduma. Wewe na hiyo maskini yako ukitumwa Nairobi utaenda namna gani? Nikamwambia kama nitatumwa Nairobi, God is going to provide. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akachukua loan kwa bank akapeana title deed ya shamba yake. Nikaenda nikakutana na wengine nikaongea, wakanidharau wakanichukia. Alafu haikuenda wiki mzima. Hiyo kitu sijui katendeka nini, watu wakauana Nairobi, ikasimamishwa mpaka leo na zaidi ya bilioni 5 za watu. Nilikutana na huyo pastor ananiambia, Solomon, mateso yenye waki ni wengi, lakini Mungu atawaokoa. Karibu mwambie stupid, ni mateso ulijitakia mwenyewe kwa sababu ya ujinga yako. Sasa kama unaomba hizo pesa za desi zirudi, nimekuja kukusalamia, tukutane mbinguni. Haiwezi rudi. Ikaisha namna hiyo. Ni makanisa gapi yalifungwa? Ni wachungaji gapi walifungwa? Hawezi jiuliza leo shetani ni mgani anaweza pea watu pesa. Okay, wacha tuachane na desi hata hapa kwetu. Wanakuja tu watu wamewekwa box. Pesa wanakimbilia, nikiwaita mkutano hawezi kuja, lakini kwa magorofa wanapandaga mbio. Hata waniambiage Solomon tumeenda, hawaniambiage Solomon tumeenda. Wanarudi kuniambia wakati moto imewaka, fire for fire. Na nikiwaambia mnichukulie loan hapa tujenge kanisa, wanakataa. Mniletee pesa nataka kufanya crusade, wanakataa. Leo nimekuombea neema, waambie mwenzako wisdom. Neema ikusaidie, ikuprotect, ikupreserve. Hey. Samaki inashikwa na kakitu kadogo hivi kanaitwa nini? Wacha ndoani kale kamududu kanawekwa ndani kanaitwa nini? Kanaitwa nini? Wewe ongea kwa lugha yenu mnyongoro, ingine sijui mnaita nini hiyo, ingine mnaita nini? Naitwa mahanu. Kakitu kingine tuliwekaga hivi. Sasa Waluya mumeokoka leo. Kakitu unaweka hivi kadogo hivi. Ambia mwenzako hata wewe unaweza shikwa na kakitu kadogo hivi tu. Kuja hii pesa ni mzuri. Interest ni 10%. Hata serikali ya Kenya, Central Bank. Oh, I greet you in the name of Jesus Oga. Nimekusalamia kwa jina Yesu juu ya kukosa ufahamu. Lakini nimekuombea Mungu arejeshe kwa jina la Yesu. Number 2, wisdom helps us handle difficult situations and relationship. Mungu akiachilia hekima juu yako itakusaidia kuhandle difficult situations. Unafika kwa familia, mzee amepiga kelele, mama amepiga kelele, sometimes hata hapa kwa kanisa huwa kinaumana. Unakaa kwa church unaangalia leo Mungu, usipokuja hapa, Mungu hapa. Na ikishuka ndani yako unaona Mungu anakuongelesha. Nakwambia fanya hivi. Iko siku nilikuwa napitia hali na vitu ambavyo sio vya kawaida. Nikamwambia Mungu mimi nasikia kuachilia. Imekuwa tough. Hiyo siku Mungu akanitokea. Nikaonesha watu wamepanda kwa gari ikazama chini, ikapotelea chini. Yangu ikakuja ikapita, ikapiga matope, ikapita, ikatokea mbele. Kupitia mbele ikanyeshewa na mvua ikang'ara. Nikajua huko mbele Mungu amenionyesha. Hii situation ninaenda kutokea hata kama ni kuzito. Na kusema kweli Mungu alinisaidia nikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inakusaidia hata kuongea na mzee. Inaweza kukufanya ucontrol king'ombe kingine kinaitwa kuna king'ombe. Ambia mwenzako kuna king'ombe kikubwa ndume kinawekwa kwa chuma kwa mapua. Umeona hiyo kitu inaitwa nini wanakaa kwa mapua hiyo? Ringworm. Leo Kiingereza walimu ni shauri yenu. Oh, okay, pole. Kwenyu free education haikukuweko. Ashukuriwe Bwana, serikali ituletea free education. Lakini mnaweza rudishwa shule wengine wenyu hapa. Hiyo chuma inawekwa hapa. Ng'ombe ni kubwa na inavurutwa, inakontroliwa hivi. Inafanywa hivi, inafanywa hivi, inafanywa hivi. Sio mafuta ishuke kwa anga yako. Unaweza shika mzee hata kama ni simba, umfanye hivi, umfanye hivi mpaka aanguke hapo. Wamama, nitafanya mkutano wenyu siku moja ya kuangalia weakness ya mzee yako na uitumie kumshika, akukalie hapo mpaka asemage tu yes sir, yes madam, yes. Nimekumbuka miaka 40 imepita. Unakumbuka siku ulinitaka kwa reli? Kuja nitakufundisha hiyo wewe, wachana wewe. Nitaweka hiyo mkutano utaona. Na wazee mkishikwa msiniletee maneno, ambia mwenzako wisdom. Utajipataka unaleta mshahara unamwekea yote kwa tumbo. Kwanza unafungua tumbo unaingiza hapo. Wamama baadaye mniambia asante mtumishi, unajichekesha hapo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako wisdom. Kwa mama mwingine aliniambia, pastor, mzee wangu akikuja amechemka, kwanza namchemshia maji enda anawe kichwa, aoge kichwa. Akioga kichwa stress inaisha. Sasa nyinyi hamjui wiki point ya wazee wenu, kama ni kichwa pae maji ya mvua. Okay, nimemaliza. Wisdom helps you work smarter not harder.
Hekima ikishuka ndani yako, you are going to work smarter. Unafanya kazi yako vizuri, sio kwa nguvu. Maandiko yanasema hivi katika Mhubiri 10:10, utajisomea, iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Yafaa kutumia hekima na kufanya nini? Na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema chuma ikiwa blunt, utatumia nguvu kupasua kuni. Kisu kikiwa blunt, utatumia nguvu kukatakata. Lakini anasema ukiwa ukikinoa kitakuwa rahisi. Ndiye akasema ya kwamba walakini yafaa kutumia hekima ukufanikiwa. Utumie hekima kufanikiwa. Mwisho nitasema hivi, those who have God's wisdom will show it in the way they live. Ya kwamba ukiwa na hekima ya Mungu utaionyesha kwa maisha ambayo unaishi. Hautapigana na watu, hautakwazana na watu. Kuna watu utanyamazia na sio udhaifu. Leo kuna watu kusema msori wanafikiria ni udhaifu. Kuna vitu utaangalia ujifanye swe unaongeleshwa. Kuna vitu vingi vimenisaidia hapa Moi's. Sometimes ninakaa kama mwenye sijui chenye kinaendelea na ninajua yote mpaka mwisho. Na imenisaidia. Kuna mahali pa kunyamaza, kuna mahali pa kuongea. Sasa hii hekima yote iliposhuka, yule mtu maskini hakutambuliwa. Alikuwa na hekima lakini hawakumtambua juu ya umaskini wake. Sasa kile kitu naenda kukuombea siku ya leo ni kwamba Mungu atusaidie tupate mali. Na kwa ibada ya sasa na release anointing ya mali. Ninasema wisdom goes together with wealth. Wealth ni utajiri. Wealth ni ufanisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Poverty is linked with negative things. Wakati kuna roho ya umaskini, hata kanisa hatuwezi jenga cathedral. Wakati kuna umaskini, hata hatuwezi kula vizuri. Wakati kuna umaskini, hata hatuwezi vaa vizuri. Wakati kuna umaskini, hata projects hauwezi fanya. Unakaa hapo unadharauliwa na kila mtu. Nilianzia mahali pale. Leo ukiangalia watu wengi wamemesi kwa maisha, walimesi juu ya umaskini. Nikutana na mama mwingine akaambia, "Pastor, unajua mzee wangu hanipeangi pesa, hanipeangi pesa. Sasa niko na wazee wawili wananipeaga pesa." Sasa ukiwa tajiri hawezi depend kwa wanaume kukupea pesa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu nimesaidia hapa kuanza tukazi tudogo tudogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati kwa sababu niliwaambia shika ienda fanya, na wengine wakatokea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza anzisha kitu kadogo, Mungu akusaidie. Leo hii roho ya mateso ya aibu imesababishwa. Watoto wetu wako prostitution huko. And that's why ninaomba Mungu atupatie pesa kwa hii huduma. Tuwe na mashule, tutawatoa kwa barabara tuwasomeshe. Tunaomba tuwe na rehabilitation center. Tutawatoa huko kwa ulevi tuwaweke mahali wakombolewe. Tutawarudisha shule kwa jina la Yesu. Kuna siku Bwana alinizungumzia ya kwamba naenda kuachilia utajiri. Na hii utajiri nitapatia watu binafsi ambao watanitumikia mimi. Mtu atakuja kwa akilia ako na suluhisho. Kama hujasikia hiyo. Leo unafikia ni watoto ngapi tutarudisha shule hapa? Ni wangapi tutapeleka college? That's why ninataka college, ninataka university. Mimi sitaki kwa sababu ya nini, nataka kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Leo makanisa ya kiroho yamedharauliwa kwa sababu ya umaskini. Ukiangalia makanisa ya kidini yana sauti Kenya. Sababu gani? Wako na mahospitali, wako na mashule, wako na projects wamejenga, wamesaidia watu, wanapea maskini, wamechimba visima. Ukiangalia sisi tunanena kwa ndimi sana, hakuna kitu tumefanya kwa jamii. Na ndio ninaomba Mungu ainue pembe ya utajiri kwa anga yako. Na leo kwa ibada leo, by force by fire, nakataa roho ya umaskini. Ninaikataa by force by fire. Ninatangaza kwa madhabahu haya, roho yote ya kung'ang'ana itoke. Ninavunja hiyo laana by force by fire. Leo ninatangaza mafuta ya heshima. Utaheshimiwa kwa hiyo ndoa kwa sababu Bwana ameweka mali kwa mikono yako. Tutaheshimiwa hapa Moi's Bridge kwa sababu tuko na mali kwa mikono yetu. Utaheshimiwa kwa hiyo jamii yako kwa sababu kuna vitu Bwana ameweka ndani yako. Leo ninakataa aibu ya ule mtu alipokea. Alipeana ushauri lakini alikuwa maskini na akadharauliwa. Inua mkono yako, sema baba yangu, baba yangu. Sema kwa sauti, baba yangu, baba yangu. By force by fire, roho ya umasikini, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Roho ya kung'ang'ana, catch fire, catch fire. Toka kwa anga yangu, toka kwa maisha yangu. Kama umechoka na umasikini, hii ndio masaa ya kuikataa, hii ndio masaa ya kuibomoa. Kuna watu siku ya leo tunawatoa kwa maroho ya madeni, tunatoa kanisa kwa anga ya kung'ang'ana. Kuna jamii mahali hapa siku ya leo utaheshimiwa by force by fire. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea mafuta ya utajiri, pokea mafuta ya ufanisi. Holy Ghost, tunatangaza pesa itaachiliwa. Leo kuna watu hawatafuti pesa, pesa ndio inawatafuta. Ninaachilia hiyo mafuta mahali hapa. Nasema ninaachilia hiyo mafuta mahali hapa. Nasema by force by fire, ninaachilia hiyo mafuta mahali hapa.
Ninaweka watu alama ya pesa. Ninaweka kanisa alama ya utajiri. Ninaomba ikutafute. Nasema ikutafute. Nasema ikutafute. Nasema ikutafute. Nasema mali ikutafute. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa nini sisi tunaenda kwa bank badala bank ikuje tutafute kwa nyumba zetu? Wale wa madeni ndio wanakuja kututafuta. Naongea hivi kwa sababu nilikuwa na deni kubwa na Mungu akanisaidia nikaimaliza, nikailipa bila kung'ang'ana. Na leo nina mafuta ya kutoa watu kwa madeni mahali hapa. Ninasema hautang'ang'ana tena. Ninaweka alama ya pesa kwa anga yako. Ninaweka alama ya utajiri kwa anga yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema Baba yangu, Baba yangu, ninakataa aibu. Nakataa aibu kwa nyumba yako. Nakataa aibu kwa ndoa yangu. Nakataa aibu kwa biashara yangu. Nakataa aibu. Nimekuja kuvunja laana, laana ya umasikini, laana ya madeni. Ninaivunja kwa madhabahu haya by force, by fire. Natangaza iende. Leo natangaza watu wataheshimiwa mahali hapa. Mafuta moja Bwana anainua ni mafuta ya utajiri. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Hata kama watu hakufanikiwa kwenyu, leo ninakuunganisha na kiti cha enzi. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Lazima utokee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mwingine akaambia Solomon, hii town haiwezi ishi bila msaada wa wazungu. Nimekuja kusema kuna Yesu zaidi ya mzungu. Nasema kuna Yesu zaidi ya mzungu. Nasema kuna Yesu zaidi ya wazungu. Kuna watu wamefanikiwa bila hawa wazungu. Leo ninainua anga yako nikisema kwa maandiko, anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa na anayemtegemea Bwana amebarikiwa. Weka imani yako kwa Yesu. Weka imani yako kwa Mungu. Leo ninaongelesha anga yako. Ninatuma Roho Mtakatifu mahali ulizaliwa. Ninamtuma kwa mababu zako, kwa mababa zako, kwa mashosho zako, kwa manyanya zako, mahali ulitokea. Roho wa Bwana, fanya msako. Fanya msako sasa. Toa roho ya kung'ang'ana, toa roho ya madeni, toa roho ya aibu, toa roho ya umaskini, toa kwa kanisa, toa kwa anga yao, toa kwa mizizi yao, toa, toa, toa Yesu, toa sasa Baba, by force by fire. Tunaivunja, tunang'oa hiyo mizizi yake, tunaing'oa Jehova. Natangaza hiyo damu, damu ya umaskini catch fire, damu ya madeni catch fire. Watu waachiliwe katika jina la Yesu. Lazima waachiliwe kwa jina la Yesu. Hatutadharauliwa, hatutatukanwa, hatutaenda mikutano wanatuchekelea huko, hakuna kitu ya kutoa, hakuna sadaka ya kutoa. Mahali hapa nakutabiria kwa jina la Yesu ya kwamba utafanikiwa upende usipende. Kuna watu wamechukua umasikini ni kama mahali pa kukulia wasaidiwe na watu. Leo ninajua kuna watu walitoka kwa church kwa sababu hawakusaidiwa. Mama, nimetabiri ufanikiwe, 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 wapende wasipende. Pokea hiyo mafuta ya ufanisi. Kuna watu watafanikiwa by force by fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anakaa kwa geti ya kanisa asaidiwe na watu. Leo nakataa roho ya umaskini mahali hapa. Maandiko inasema wewe ndio utasaidia watu. Wewe ndio utakopesha. Maandiko inasema wewe ni kichwa sio mkia. Ninavunja laana hiyo kwa jina la Yesu. Nimevunja hiyo laana. Kwenyu kuna nyota ya ushindi. Na natangaza hiyo nyota haitapotea. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Familia yenu ifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema ya kwamba walikuwa wanakaa kwa mlango mzuri mahali pale. Kakuja akafutwa kazi. Kakuja nisaidie. Petro akamwambia dhahabu na fedha sina, lakini nakupatia Mungu amke uende. Na leo nimekuja na Mungu mahali hapa. Kuna watu uchumi wao inaamka kuanzia sasa. Kuna biashara za watu zinaamka kuanzia sasa. Kuna milango inafunguka kuanzia sasa. Leo ninatangaza by force by fire ya kwamba Mungu akuinua kuondolea aibu. Nasema sisi ndio tutakopesha, sisi ndio tutapeana, na sisi ndio tumefungwa na utumwa ya madeni. Ninaongelesha anga ya mtu mahali hapa. Baba yangu, sikia kilio changu siku ya leo. Toa watoto wako kwa madeni Jehova. Watoe kwa aibu Baba yangu. Toa biashara zao kwa aibu Jehova. Toa biashara zao kwa aibu Mungu wangu. Tutoe kwa hali ya kung'ang'ana Jehova. Tutoe kwa hali ya kung'ang'ana Baba yangu. Baba yangu, tumedharauliwa ya kutosha. Tumeoneshwa vidole ya kutosha Jehova. Tumeoneshwa vidole ya kutosha Yesu. Sikia kilio changu Jehova. Sikia Baba yangu. Baba yangu, kuna millionaires mahali hapa. Kuna billionaires mahali hapa Bwana. Kuna managers hapa Bwana. Kuna watu wako na mashule zao mahali hapa Yesu. Yesu, nakuita utoe hiyo anga ya kung'ang'ana. Toa anga ya madeni Baba yangu. Toa kwa watoto wako Yesu. Toa kwa kanisa Bwana.
Tumedharauliwa ya kutosha. Jamii inatuchukia Jehova. Miji zinatuchukia Jehova. Na kuomba usikie kilio changu Yesu. God, hear my cry today. Hear my cry, Jehovah. Hear my cry, my God. My Father, my Father, Jehovah, hear my cry, my God. Mungu wangu, unaweza inua watu hapa kwa ufalme wako. Unaweza inua billionaires, millionaires kwa ufalme wako Jehova. Unaweza toa aibu Jehova. Kanisa imekuwa baba ya omba omba Jehova. Baba, unaweza toa hiyo aibu Jehova. Watoto wako wanalala njaa Jehova. Watoto wako Bwana wameingia kwa dhambi sio kwa kupenda Jehova. Wameingia kwa dhambi kwa sababu ya umasikini Jehova. Wengine Jehova wana sauti kwa muji, my God. Oh my Father, my Father, my Father, my Father. My Father Jehovah. Hear my cry today Jehovah. Hear my cry, my God. Sikia Bwana kilio changu Jehova. Kumekuwa na delay kwa kanisa Jehova, kwa sababu ya roho ya kung'ang'ana Baba. Sujiinulie watu wako siku ya leo Bwana. Sujiinulie watoto wako mahali hapa. Siwapatie promotion Bwana. Siwapatie favor Jehova. Siwaondoe kwa aibu my God. Siwaondoe kwa aibu Baba yangu. Siwaondoe siku ya leo Bwana. Achilia hekima na utajiri Bwana. Achilia hekima na utajiri kwa anga yao. Ninaomba hii mali unatupatia Bwana, ni kwa sababu ya kazi yako Bwana. Ni kwa sababu ya huduma yako Bwana. Ni kwa sababu ya kupeleka injili Bwana. Na ni kwa sababu Jehova ya miji zetu na jamii zetu my God. Hulinai shadepridai sadepridai my God. Sutusaidie Bwana. Sutusaidie Jehova. Saidia watoto wako Yesu. Saidia watoto wako Bwana. Saidia Bwana kanisa lako. Tusaidie Bwana. Ninatoa hiyo roho Bwana. Natoa roho ya aibu. Maandiko inasema Jehova, maskini huyo alipopeana hekima alidharauliwa akasahaulika kwa sababu hakuwa na vitu kwa mikono Jehova. Tumetukanwa Jehova. Tumezingiziwa maneno Bwana. Tumefanya dhambi kwa sababu ya ukosefu Bwana. Leo ndoa zimeharibika, nyumba zimeharibika Bwana. Oh my God, ripazoto pradai my Father. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus, my God. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Serikali imedharau kanisa Jehova. Tumedharauliwa kwa sababu hatuna vitu tunafanya Jehova. Tusaidie hata kwa mji wetu my God. Kwa dakika mbili nataka ulilie Mungu, mwambie Father, enough is enough. Kama unaona unaishi vizuri unaweza kosa kuomba maombi haya. But kama unaona there is a problem in spiritual realm, you can hold on my faith and we can pray together. My Lord, my Jesus. Unaweza jililia mbele za Bwana. Yambe pritazoto pridai my God. Lakazoto pridai my Father. Rigidibina maganda. Makosete pritai my God. Kareba zoto pridai my God. Jehovah, Jehovah my God. Jawabu yangu ni wewe Bwana. Jawabu ya huduma hii ni wewe Bwana. Jawabu ya maono.